Kalamu tukueni kalamu.
Katika huzuni, katika mateso, ungekuwepo Mungu wangu.
Ushindi binti yangu. Kwa muda mrefu sana ulikuwa ukitaka kujua kuhusu historia yako. Leo nataka nikwambie. Kiukweli ni kwamba mimi siwajui wazazi wako. Simjui baba yako wala simjui mama yako. Wala sijui historia yoyote inayokuhusu wewe. Nilipokuokota hapakuwa na mtu ambaye anakujua, angalau hata anielekeze historia yako. Lakini ninapokuokota nilikuta ujumbe wa maandishi kwenye karatasi. Hicho ndicho kilichokuwa kimeandikwa kukuhusu wewe.
Maana wewe sio babangu na umjui mamangu. Sijawahi ona upendo kama wako, ila ni wachache sana wenye upendo kama wako hapa duniani. Sitajali kwamba humjui mamangu wala humjui babangu, ila nachojua wewe ni babangu.
Ushindi binti yangu. Sikufikiria kama ungeweza kuongea maneno kama hayo. Nimekuficha kwa muda mrefu kukwambia hii siri, kwa sababu nilijua kama ningekwambia ungeondoka. Na hali niliyo nayo nakutegemea sana wewe. Nilifikiri kama ungeondoka ningebaki peke yangu sasa. Unajua wewe ndio kila kitu. Wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu kwa sasa. Wewe ndio furaha yangu. Wewe ni binti yangu. Wewe ni binti yangu. Nakupenda sana. Kwa kweli wewe ni zawadi yangu. Umeingia kwenye maisha yangu. Umekuwa furaha sana kwenye maisha yangu. Kuanzia sasa hivi najivunia kwa kuwa nina binti. Muda umeenda sasa.